Nguvu za kiuchumi, nguvu za uzima wa afya, Bwana atakurejeshea mara 100. Haleluya! Atakurejeshea huyu Mungu, atakurejeshea nguvu mpya. Sababu utaruka kama tai.
Amina.
Maanake spidi yako baada ya Bwana kukurejeshea, watu hawatakukamata, watu hawatakufikia kwenye kiwango hicho. Bwana Yesu asifiwe. Bali wamngojao Bwana atawapa nguvu mpya. Utapata nguvu mpya kimwili na kiuchumi, utapata nguvu mpya kiroho. Haleluya! Kama mambo yako yalikuwa yanakufa kufa, Bwana atafanya kuwa hai, kama vile Bwana alivyosema katika Ezekieli ile sura ya 37. Bwana alizungumza, alisema mifupa mikavu yaweza kuishi. Alimwambia nabii Ezekieli, wana wa Israeli walikufa matumaini, wakafa kabisa, wakasema sasa sisi yani ni watu ambao yani kama hatueleweki, hatuwezi. Bwana akasema mifupa mikavu, Ezekieli, itabiria ipate kuishi. Maana yake ni nini? Kwamba yale yote ambayo yalikufa, yale yote ambayo yalikuwa hayawezekani, Bwana anayarejesha juu ya maisha yake.